E bwana, ni aje kama kawa kama dawa. I hope you are fine na unaendelea fresh kabisa na mishemishe zako. E bana, hii ni The Info, langu jina ni Given Keyz. Unachotakiwa wewe kufanya ni kusubscribe, kushare, kulike na kucomment kwenye YouTube channel yako pendwa ya The Info TV ili uwe wa kwanza basi kupata updates mbalimbali pamoja na stori za matukio ya kusisimua ambazo wewe haujawahi kusikia mahali pengine popote pale. E bana, ukisikia neno mtihani, najua kuna kitu kitakuwa kina flip, wazungu wanasema, au kina pop kwenye akili yako, kwa maana kwamba enzi zetu wakati tunasoma, kila mtu aliyepitia shule anaelewa akisikia neno mtihani nini kinakuja kwenye akili yake, nini kinakujia ukiwa kwenye chumba cha mtihani. Wengi wetu bwana, kipindi hicho tulikuwaga tunaogopa sana mtihani. Ukisikia bwana kesho kuna pepa, basi lazima uta take time nini, hata kama wewe ni mtoro, but uta take time usome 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 ili mambo yaende fresh, ili wakitajwa wale watu ambao wamefaulu mtihani au wamepita, basi na wewe uwe ni miongoni mwao. Lakini isitoshe mtihani ni kitu fulani kinachoogopesha. Unajua akilini mwako ikija bana neno mtihani, unashtuka bana, nisije nikaitwa kufanya mtihani sasa hivi. Sometimes unaweza kuwa unashtuka hata kama hausomi. Lakini pia hata madogo janja ambao wapo sasa hivi shuleni huwa wanashtuka sana bwana, wakiambiwa kuna mtihani basi unakuta wanafanya kila linalowezekana, heka heka kibao, purukushani nyingi, hiyo yote ni ili wafaulu mtihani. Sasa The Info leo inakusogezea mshikaji fulani hivi aliyekuwa anafahamika kwa jina la Henri Michel. Huyu jamaa bwana ni Mmarekani mwenye asili ya Kifaransa. Lakini pia ni mwanafalsafa na mtunzi wa riwaya maarufu sana huko nchini Marekani. Jamaa huyu bwana alizaliwa mnamo tarehe 10 Januari mwaka 1922 huko Haiphong nchini Vietnam, na alikuja kufariki mnamo Julai 3 mwaka 2002 huko Albi nchini Ufaransa akiwa na umri wa miaka 80. Sasa mshikaji huyu ndiye ambaye anatajwa kuwa yeye ndio mwanzilishi au mwasisi wa mitihani duniani. Kwa hiyo mitihani yote tunayoifanya, e bwana, jamaa huyu ndiye aliyetoa hilo wazo kwamba wakurungwa, e bwana, hivi mnaonaje tuwe tunafanya mitihani bwana, ili kuwatesti watu kujua wana akili au wanazingua. Kama ambavyo tunajua kwamba lengo la mtihani ni kutupima kujua, je, kile kitu ambacho wewe umesoma, umeelekezwa au ulifundishwa umeelewa. Sasa mshikaji huyu baada ya kuweza kutoa pendekezo hilo, basi likapitishwa moja kwa moja. Kwa hivyo basi mitihani yote ambayo sisi tunaifanya leo hii dunia nzima, Henri Michel huyu mshikaji yeye ndo anatajwa kuwa ndio mwanzilishi. E bwana, hiyo ni The Info kwa siku ya leo, imekusogezea kitu hicho hapo ambacho wewe ulikuwa haujakifahamu. Huenda ulikuwa unajiuliza, e bwana, mitihani nani aliileta huyu mpumbavu? Huyu mjinga gani aliileta mitihani? Lakini kwa yule mtu ambaye anaelewa na anatambua umuhimu wa mitihani, basi atakuwa anajua kwamba mtihani ni kitu cha muhimu sana kumpima mwanafunzi kama ameelewa au la. Kwa hiyo utamaduni huo umekuwa ukiendelea na nadhani utaendelea vizazi na vizazi kama sehemu ya kumpima mwanafunzi kuwa je, ameelewa au la. E bana, hii ni The Info, langu jina ni Given Keyz. Usisahau kunifollow kwenye mitandao ya kijamii Instagram na TikTok kama Given Keyz, lakini pia usisahau kusubscribe, kushare, kulike na kucomment kwenye YouTube channel yako pendwa kabisa ya The Info TV ili uwe wa kwanza kusogezewa updates kali sana ambazo zitakufanya ujue mambo mengi ambayo wewe huyajui. Lakini pia The Info TV ndio sehemu pekee ambayo itakusogezea matukio ambayo hautayasikia kwenye YouTube channel yoyote ile isipokuwa hapa hapa The Info TV. I'm log out. Tukutane tena wakati mwingine. Bye bye.